Kuna uwezekano mkubwa sana wa Lukamba, mpiga picha wa Diamond Platnumz, kuomba kazi kwa msanii Harmonize, na pia kuna uwezekano mkubwa sana wa Harmonize kumpiga na chini Lukamba. Kila mtu anafahamu kwamba Harmonize anampiga picha wake Jabulani aka Rambo, mmoja kati ya Harmonize anayemkubali sana mpiga picha wake huyo. Sasa kama ufahamu ni hivi, Lukamba alikuwa mpiga picha wa Harmonize kipindi ambacho Harmonize alikuwa WCB, ndipo Diamond Platnumz aliweza kumpokonya mpiga picha huyo na kumchukua yeye. Yani Diamond Platnumz alikuwa akiona kitu kikali kutoka katika msanii Harmonize anakichukua. Alimchukua mpiga picha akamchukua director Ken. Sasa hivi ni kupe kitu ambacho huenda ulikuwa ufahamu. Kwa sasa ukiingia katika account official ya Lukamba, mwanzoni ulikuwa ukiona kwamba imeandikwa pale director and filmmaker wa Diamond Platnumz, lakini sasa ukiangalia imeandikwa tu film director, yani zile bio ambazo zilikuwa zikimtagi kwamba yeye ni mpiga picha wa Diamond Platnumz hazipo kabisa. Hii ina maana kwamba Lukamba sio tena, hayuko tena chini ya msanii Diamond Platnumz. Yaani sasa Lukamba atakuwa akifanya kazi kivyake vyake, yani kisolo, wenyewe anasema hivyo. Kuna uwezekano mkubwa wa Lukamba kurudi kwa msanii Harmonize, lakini pia kama nilivyokuambia mwanzo, kuna uwezekano mkubwa wa Harmonize kumpiga na chini, kwani Lukamba alikuwa snitch sana. Yaani Lukamba alikuwa akifitinisha sana Harmonize kwa msanii Diamond Platnumz. Kipindi ambacho Harmonize anapiga show zake Marekani, Lukamba alikuwa akiediti sana show za Harmonize na kusema kwamba show hizo Harmonize hazikujaa, huku akituma klipu za uongo akisema kwamba msanii pekee ambaye anaweza kujaza Marekani ni msanii Diamond Platnumz. Mambo hayo yamekuwa yakimkera sana msanii Harmonize, huku Jabulani akiendelea kuweka mambo sawa kwa kuedit video za kweli na kuonyesha kwamba Harmonize ndiye msanii ambaye alikuwa akifanya poa sana katika mataifa ya Marekani. Lukamba amekuwa akihangaika sana kwa sasa, kwani hayuko chini ya msanii yoyote mkubwa, kwani jina lake litapotea wakati wowote, huku akiomba nafasi kwa msanii Harmonize. Ikiwa wewe kama mshauri wa Harmonize utamwambia nini msanii Harmonize? Je, amchukue Lukamba na asahau yaliyopita au abaki na Jabulani Rambo aka Simba Mdogo? Ninachokuomba wewe udrop comment yako chini, alafu niambie ni kitu gani ambacho kitaendelea. Je, Harmonize atamchukua Lukamba au Lukamba atakubali kwenda kwa msanii Harmonize? Utata ndipo hapo unapoanzia. Basi tusichelewe sana na kukaa sana, ninachokuomba udrop comment yako chini, kisha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na updates mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrendi ndani na nje ya Tanzania. Ulikuwa na mimi Mr. The One na channel yako pendwa ni The One Official. Asante kwa kunisikiliza, endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you. Pendwa ya The One Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya The One Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya The One Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.